Verse 4 to 5. Nimekuja na mada, kichwa ambacho kimesema season, kichwa mada ambayo inasema seasons in every stage of our life. Kila majira katika kila hatua ya maisha yetu. Seasons in every stage of our life. Bwana asifiwe. Tunaporudi kwa maandiko, Moses, kila mmoja anamjua Moses. Moses, kila mtu anamjua vile alivyozaliwa, vile alivyo mpaka akafika mahali pa kutumiwa na Mungu kutoa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya utumwa. Bwana asifiwe. Moses, ukiangalia tukirudi nyuma, ukisoma katika maandiko, Biblia inatuambia kwamba Moses alipozaliwa mambo hayakuwa kawaida. Bwana asifiwe. Moses alipoendelea kugrow, mambo hali yake haikuwa the same kama ya jana. Moses aliposonga stage after stage, maisha yake yalienda yakibadilika, na vile maisha ilikuwa inabadilika ndio vile majira yake pia ilikuwa yanabadilika. Bwana asifiwe. Unapokumbuka huku ukisoma nyuma katika maandiko kwamba Moses anapozaliwa na kufikisha miezi 3, mama yake anaamua kumficha, na anapomficha Moses, mwenye anaenda kumchukua Moses na kumlea ni mtoto wa mfalme. Bwana asifiwe, ambaye halikuwa jambo la kawaida. Tunapoendelea, unapomuona Moses anapo grow, Moses anapokuwa mpaka na kukua kuweza kutoka nje ya palace na kuona mambo mawili matatu ambayo wana wa Israeli walikuwa wanafanyiwa ambayo hayakumpendeza. Hiyo ni season, another season yenye Moses ama another stage of life yenye Moses alikuwa anaingia. Bwana asifiwe. Na kila stage ya Moses kuingia ama kila season ambayo ilikuwa inakuwa katika maisha yake, Mungu alikuwa anamtayarisha tu kwa makusudi na malengo yake. Bwana asifiwe. Tunapoendelea hapa, ni wakati wenye Moses anapoitwa na Mungu. Sijasoma verse 1, sijasoma verse 2. Kiini chetu cha leo kiko wakati kwa verse 4 na 5. Moses anapoitwa na Mungu. Hii ni season. There's some seasons kwa maisha yetu ambayo tunafaa kuallow. Bwana asifiwe. Tunamwona Moses anapotoka katika palace na kutoroka na kupatikana kwa nyumba ya Jethro ambaye ni mkwewe, na kufanyika mchunga kondoo ama mchunga mifugo, na kufanyika kwamba anapo katika harakati ya kuchunga mifugo hapo ndipo anakutana na Mungu. Na hakutani na Mungu tu, anakutana na Mungu ili makusudi na malengo yake. Wakati wenye anaokolewa na mwana wa mfalme akiwa mdogo, hapo ndio malengo na makusudi yake Mungu yanatimia. Hapo ndio purpose ya Moses kuzaliwa inatokezea. Bwana asifiwe. Tunapoendelea kusoma maandiko hapa, ni wakati wenye Mungu anamwambia, verse 4 inasema, when the Lord saw that Moses was coming closer, he called to him from the middle of the bush and said, "Moses, Moses." God said, "Moses, Moses." He answered, "Yes, here I am." God said, "Do not come any closer. Take off your sandals because you are standing on a holy ground." Inafika mahali kwenye kila mtu hapa, kila mtu ako na season yake. Season yenye niko ndani si season yenye brother Alan uko ndani, si season yenye Protocol Ken uko ndani, si season ya Vero uko ndani. Kila mtu ana season yake, na season zinakuja kwa maisha ya mtu ili kukuandaa kesho yako. Season inakuja kwa maisha yangu mimi na wewe ili kukutayarisha kwa yale mambo ambayo Mungu ameandaa kesho. Season inakuequip kwamba ukuwe ready for anything ambayo Mungu anaenda kudeposit kwa maisha yako ama kwa mikono yako. Season ilisababisha Moses kwanza kujua kwamba this is the reason why nilitoka Misri nikaja huku. Bwana asifiwe. Kila season ya mtu ni tofauti, na kila season ina benefits, ama kila season iko na advantages, benefits, matunda. Kila season iko na matunda yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila wakati uko kwa season, remain focused. Baki ukiwa Umeangalia tu mbele, umefocus. Baki tu ukitarajia mambo makuu mbele. Bwana asifiwe. Wakati tukiendelea kusoma kwamba unakuta kwamba Moses hakujua kwamba wakati wenye wakati ukisoma kuanzia chapter 3 verse 1 hapo tunaambiwa vile ilikuwa ni routine yake ya kutoka na mifugo wa mkweo Jethro. Ilikuwa ni lifestyle ya kutoka. Anajua ikifika huu wakati ni wakati wangu wa kwenda kuchunga ama kulisha. Ilikuwa ni lifestyle. Lakini katika hiyo yeye kujua kwamba ni lifestyle, hakujua kwamba ndio siku ambayo Mungu amepanga kukutana naye. Hakujua kwamba ni siku ambayo Mungu amepanga kwamba sasa lengo na madhumuni yake kutimia katika maisha yake. Katika season yako ambayo uko sahi, unaweza kuwa unajiuliza kwa nini napitia hii? Kwa nini changamoto ziko mingi? Kwa nini nasikia uchungu ndani ya moyo wangu? Kwa nini nang'ang'ana na vitu? Haung'ang'ani tu. Unang'ang'ana maana mbele kuna mambo ambayo Mungu anaenda kuweka katika maisha yako. Kuna mambo ambayo Mungu anaenda kuachilia katika maisha yako. Bwana asifiwe. Jambo lingine kuhusu season, you cannot enter to another season na vitu vya the previous season. Hautarajii kuingia kwa utajiri na mentality ya umaskini. Hautarajii kupata breakthrough na mentality ya kushindwa. Hautarajii kitu kizuri na ile mawazo yako imebeba vitu vibovu. Hauwezi enda to another level. Hauwezi songa to another level with the same mindset, with the same thinking. Mungu atasababisha katika hiyo season ambayo mimi na wewe tuko hapo, kwamba katika hiyo season tunapoenda to another season, vile vitu vya jana tunaachana navyo, ile lifestyle, those friends, neighbors, kila kitu unaacha nyuma to another season. Wakati wenye tukimsoma Moses anapoitwa na Mungu na kuitika, ukiendelea mpaka anapoenda kuokoa wana wa Israeli, hatujamsikia mkwe wake Jethro. Juu Jethro alikuwa kwa hayo majira. Kuna vitu ambavyo tuko navyo kwa hii majira ambayo tuko sahi. Lakini kuna majira ambayo Mungu anaenda kuachilia katika maisha yako. Kuna majira ambayo kati yetu, kuna majira ambayo Mungu ameshaachilia katika maisha yako. Lakini kama Mungu ameachilia maisha yako, hutaweza kutambua majira ya Mungu kwamba ni tofauti na majira ya jana, wakati wenye hutaachilia vile vitu ulikuwa navyo unafanya jana, vile ambavyo ulikuwa umebeba jana, zile kasumba ambazo tuko nazo ya jana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko mahali hapo, kwa mfano, wakati wenye unataka, unasema, kila mtu hapo huwa anasema natamani kuwa na magari, natamani kuwa na majumba, natamani kuwa na mashamba. Mungu anangoja wakati wake. Mungu anangojea season yake. Anangojea wakati wenye anajua huu ndio wakati brother Ken unafaa kupokea hiki. Maana anajua akikupa utajua kwenda kwa another hatua. Kuna wakati wengine tunaweza kuwa tuko mahali pamoja. Tunaweza kuwa kila mahali tunazunguka tu the same area. Lifestyle ni ile tu. Lakini sisi tunazunguka hapo juu ati kwamba hatuoni mbele, tunaona. Lakini tunazungukia hapo ili unaandaliwa, unachongwa. Ndio wakati ukitoka hapo, utoka ukiwa na kitu ambacho chenye Mungu anataka kutumia. Unatoka hapo ukiwa ile material yenye Mungu anataka ukue. Kwa hivyo season, siku ya leo nimekuja kuwaambia kwamba every season ina wakati wake. Na hutarajii season ya kesho na mambo ya jana kama uko nayo. Lifestyle yako hutabeba upeleke huko kwa the season ambayo Mungu amekuandalia. Tunamsoma Moses wakati wenye anapoitika na kuambia kwamba verse 5 inasema, God said, do not come any closer. Take off your sandals because you are standing on a holy ground. Take off your sandals. Sandals. Sandals ni vitu zenye mmebebeshana.
Ni vitu ambavyo uko navyo na havikusaidii kusonga mbele. Ni vitu ambavyo kila mara vinakufanya unajikwaza. Ni mambo ambayo inakusumbua. Leo unasamehe leo, uko kwa ndoa, unasamehe leo, ukifika kesho unakumbuka alikukwaza jana. Hizo ni sandals. Uko katika kazi lakini unang'ang'ana, hauoni breakthrough. Wengine wakipewa promotion wewe haupewi. Lakini kwa nini haupewi? Mentality yako, kuna vitu umejibebesha. Kuna vitu hujaachilia. Kuna vitu haujavua. Kuna vazi ambalo ulikuwa nalo mwaka jana ambalo uko nalo leo. Na bado unatarajia ukuwe na breakthrough. Breakthrough haitakuja, new season haitakuja kwa maisha yako so long as ile vazi ambayo uko nalo ni la mwaka juzi. Bwana asifiwe. Wakati wenye Moses anaamua kuvua sandals, hapo anapotoa na kuvua, hapo alijisarenda. Anaposarenda, hapo ndio Mungu sasa anaamua kumuongelesha na kumwambia madhumuni ya yeye kukutana naye katika mlima Sinai ni gani. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo uko nayo ni lazima tu tuachilie. Kuna mambo tumebeba katika mioyo yetu ni lazima tu tutayaacha. Kuna vitu ambavyo tumebebeshana ambavyo havitatupeleka to the next season. Kuna vitu tumekwamilia ambavyo vinasababisha hatuendi to the next season. Kuna mambo ambayo tunang'ang'ana nayo huku na huku ambayo inasababisha tunakaa tu kama tunafanana kama jana. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ushaikutana na mtu akakwambia umechange. Hazina. Unaweza kuwa ulikuwa na tabia na akaona siku hizo approach yako inakaa kama ni mzuri mzuri hivi. Akikwambia umechange, na wewe mwenyewe ndani yako unaona hujachange. Bwana asifiwe. Mbona huyo mtu anaona change kwako na wewe huoni? Wewe hautajiona juu vazi lenye ulikuwa nalo mwaka jana ndio nalo. Chenye watu wanaona kwako wewe huoni. Lakini ni majira yamefika ambapo yenye mimi na wewe ni kuachilia kitu chochote ambacho tulikuwa nacho, ili ndio makusudi na malengo ya Mungu yatendeke. Ni kuachilia vyovyote vile ambavyo vinaweza zuia uwepo, vinaweza zuia hii neema ya Mungu kuwa juu yetu. Bwana asifiwe. Tukiendelea kusema ni in every season God introduces us to new things. Bwana asifiwe. Kwa kila majira juu Mungu ni kila majira Mungu analeta vitu vipya. Mungu analeta mambo mapya. Mungu anaweza leta msisimuko ndani yako katika huduma yenyewe hukukuwa nayo. Kumbuka kwamba wakati unaona vitu vipya katika maisha yako, jua kwamba haya ni majira, hayafanani na majira ya jana. Wakati wenye unaona vitu vimechange, kuna vitu unatenda venye hukuwa havikusumbui. Kuna vitu sasa hivi vinakusumbua venye havikuwa vinakusumbua mwaka jana. Jua kwamba ni majira ambayo Mungu amesababisha kwamba anaenda kuleta vitu vipya. Kwa majira mapya, wakati unaingia kwa majira mapya, utakutana na marafiki wapya, utakutana na wapenzi wapya, utakutana na wale kazi mpya, vitu vipya katika maisha yako. Na vitu mpya ambavyo vinainuka katika maisha yako. Na ukiangalia in every stage katika maisha yetu tangu tu sasa tukirudi ukiflashback kwenye tulitoka, ulitoka home, umekuja Nairobi. Wengine tulianzia Njenga. Tukatoka Njenga kwa nyumba za mabati tukasonga songa kidogo. Lakini unaona wakati wenye ukitoka Njenga ukikuja Pipeline kwa single room, unaona ni kama huwezi manage. Lakini vile siku zinaenda una manage. Vile unatoka kwa single room unaenda kwa bed sitter, unaenda kwa one bedroom, two bedroom, three bedroom. Hivyo ndio vile season ya Mungu iko. Vile ana introduce, vile unaingia kwa bed sitter hautafikiria kama single room. Ukifika hapa sasa unaanza kufikiria na vitu za kusomeka, kufanya choo nyumba isinuke choo. Ukifika hapa sasa ni mambo unaanza kufikiria vitu vizuri vizuri vitafanya nyumba inukie utamu, juu choo kiko ndani. Lakini ukiwa single hata mara nyingine huku ununue kwa nyumba juu choo kiko nje. Wewe haikusumbui. Ukishatoka hapo sasa, ukishasonga kwa one bedroom ama two bedroom, ukifika hapo mind yako inapanuka, unajua kumbe hii room inataka vitu vikue hapa, jiko ikue huko, hii ikue huko. Unaanza kupanuka akili. Hivyo ndio vile Mungu majira yake yako katika maisha yetu. Anapomtoa Moses kutoka kwa mikono ya Farao, na Moses anapokimbilia na anajipata katika nyumba ya mkwewe Jethro, hiyo Moses akili yake ilikuwa inafikiria vitu kama hizo, kuchunga ng'ombe, kuchunga kondoo, kulisha. Akishamaliza, lakini wakati wenye Moses anakuja kukutana na Mungu, mawazo yake yanabadilika.
Wakati ukiendelea kusoma Moses, ukiteremka katika kitabu cha Kutoka, unakuta kwamba every season anakutana na Mungu is a new thing. Every time Mungu anakutana na Moses, Mungu ana introduce new thing. Na akiintroduce new thing, unakuta kwamba Moses si ule mwenye tulimsoma chapter 3. Tunakuta kwamba Moses sasa, the more Mungu alikuwa anakutana na yeye, majira yake ilikuwa inabadilika. Season zilikuwa zinabadilika. Hekima anakuwa nayo, ujasiri anakuwa nayo. Bwana asifiwe. It is a high time ambayo sisi kama wana JRM, majira ambayo uko nayo hayamaanishi leo yako ndio kesho yako. Majira yenye uko nayo sahi ni kupita, inapita. Na hii majira inakuandaa ndio uweze kustahimili majira ya kesho. Bwana asifiwe. Siku ya leo nimekuja tu kukuambia kwamba majira ambayo uko nayo leo, usiingie kwa majira ya kesho na vitu vya jana. Wacha kuingia kwa new season na vitu vya kitambo. Wacha kuingia kwa new relationship na regrets zenye ulikuwa nazo. Wacha kukutana na watu wapya na wale mabeshte wenye walikuponza last year. Wacha kukutana hao watu wapo wenye Mungu analeta kwa majira, ni watu ambao wako hapo kwa kila season. Kila season utakutana na mtu tofauti. Kila season utakutana na hali tofauti. Kila season tunaambiwa hapa na baba kwamba every stage of life kuna mashetani design yake. Ukiwa uko chini unapambana tule tu vishetani vishetani vipepo vipepo vidogo vidogo. Ukisonga songa vinaanza ku upgrade. Hata ukiwa tajiri una mali uko nini, utakutana na challenges pia, kuna mapepo hapo tu yanakungojea. Sasa every stage wacha tukue ready kutumika. Wacha tukue ready kwa God kumanifest katika maisha yetu. Wakati wenye tunakuwa ready God kututumia, utaona tofauti ya jana na leo. Bwana sifiwe. Ningeomba sote tuweze kusimama kwa miguu yetu. Unaposimama kwa miguu yako, tafakari tu. Kutafakari ni una flashback. Kila season, kila kitu umepitia imekuwa season. Kila hali umepitia ni Mungu tu ameruhusu upitie. Kila hali umepitia ni Mungu tu amesababisha upitie. Kwa nini Mungu anaruhusu upitie ndani? Ili akuchonge ndio kesho yake kuwe mzuri. Ili akuchonge ndio kesho yako ikuwe na breakthrough. Ndio ile akuchonge ndio kesho ukutane na watu ambao wanafaa katika maisha yako. Watu ambao wanafaa kukupeleka to another level. Watu ambao wanafaa kukupeleka mahali ambapo Mungu anataka uwe. Bwana asifiwe. Ningeomba tuweze kusimama kwa miguu yetu. Unaposimama kwa miguu yako, mwambie tu Bwana akupe tu fahamu. Unapofahamu majira, hautaweza kung'ang'ana. Unapofahamu majira, hautaweza kuanza kujikwaza na vitu ambavyo viliisha mwaka jana. Unapotambua majira ya Mungu, Biblia inatuambia kwamba Musa anapovua viatu vyake, anapovua sandals zake, ndio Mungu anajidhihirisha kwake na kuanza kumtumia. Uko mahali hapo na unataka tu Mungu akutumie. Uko mahali hapo na unamwambia tu Bwana, mimi sitaweza. Kile unachotaka tu ni ufahamu. Unapofahamu majira ya Mungu, unapofahamu season, utakuwa safe. Hakuna kama wewe, mfalme wa ajabu. Fungua kinywa chako, mwambie tu Bwana, kile unachotaka tu ni kufahamu. Ufahamu tu ndio utakayonielekeza. Ufahamu ndio utakayonionyesha. Ufahamu ndio utakayosababisha mimi kuweza kupambanua majira na nyakati. Kuna kama wewe Yesu. Ninapoalika wanasifa na ibada, kuna kama wewe Yesu.